Mwalimu naitwa.
Nani anaita?
Wanafunzi wako
Mwambie apite ndani.
wamegoma kupita.
Amegoma kupita?
Eh.
Sawa, kama amegoma sawa. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Mimi hapa siwezi kutoka kwa sababu kuna hii kazi hapa nataka kuifanya, na ubaya wenyewe ulivyo, muda siwezi kuweka alafu baadaye nikaja nikautumia. Kwa hiyo nikiacha huu muda hapa ukaenda, utakuwa tayari ushaenda. Na kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya hapa kwa muda huu, itabidi nikipangie muda mwingine nikifanye, na itakuwa nishakosti muda na nishapoteza muda na hatuweza kurudia, kwa sababu kitu cha kuchungwa zaidi duniani ni kuchunga muda. Muda ni mali, lakini humuoni mtu ambaye analinda muda. Muda ni almasi, ila muda hauchimbwi. Muda ni dhahabu, ila watu hawavai. Na uzuri wa muda ulivyokuwa, ukiupangilia kuutumia vizuri, utafanikisha mambo yako vizuri kwa wakati. Ukikosea kupangilia muda, vitu vyako unavikuta vinafeli na muda ushaenda na haurudi ili wewe uje ukamilishe kile kitu. Tunaweza kuona Firauni alichoambiwa na Allah wakati alipokuwa anagharikishwa, alisema kwamba amemwamini Mungu wa Haruna na Musa. Akaambiwa muda ulishapita, sasa hivi hakuna. Na hata si umma huu uliopo, tutakuja kutaka turejeshwe duniani tukafanya ambavyo tumeviacha, lakini haitawezekana tena kwa sababu muda tayari ulishapita. Kwa hiyo kama wao wamegoma kuingia ndani, waache, mimi niko na kazi yangu naendelea.